Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji, ni mwaka mpya na vitu vipya. Tuko katika mwaka 2019. Unatazama runinga ya Hope Channel Kenya, na hiki ni kipindi unachokienzi kinaitwa Chimba Chimbua. Na kwa mfumo wa mwaka mpya leo katika studio nimekuja na wageni. Najua umeshawaona mahali fulani fulani, lakini leo ndio wageni wangu katika studio. Mimi naitwa mchungaji Silas Maisaro na wenzangu hapa kwa mkono wangu karibu kabisa hapa, wacha aseme jina lake.
Asante sana mchungaji, kwa furaha, naona furaha sana.
Naam. Huu ni mwaka wa furaha.
Ni kweli.
Yes.
Mie kwa majina naitwa Ishmail, mtoto wa Said.
Okay. Okay.
Asante.
Naam, na mimi kwa majina mpenzi mtazamaji naitwa Ndundi.
Okay. Basi tuko na Ishmaili na tuko na Ndundi katika Chimba Chimbua yetu ya leo. Ni kipindi kinachokujia kila siku wakati kama wa leo, kituo ni hiki hiki. Kabla hatujaingia katika hoja ambayo tutakuwa nayo, basi tuingie katika ombi, kisha baadaye tuweze kuanza hoja zetu. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uishie milele kwa sababu ya kutuvukisha mwaka mpya. Tumeingia katika mwaka huu 2019. Si kwamba sisi ni wema kuliko watu wengine wote ambao hawakuweza kuvuka mwaka huu maisha yao yakapita, ila ni kwa rehema zako na kwa huruma zako na kwa upendo wako, nasi twakushukuru. Tusamehe dhambi zetu, sisi ni wanadamu. Na pia naomba kwa ajili ya kipindi hiki mahususi, ongoza mtazamaji wangu tunapoingia katika mazungumzo haya ya kuchimba na kuchimbua maandiko kutoka ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani, basi tuweze kuwa na kuelewa. Tunachotaka ni kufahamu mapenzi yako, tupate pepo unayotuandalia. Tujalie katika kila hali, ni katika jina lako kuu tuomba tukiamini.
Amen.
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 Basi mpendwa mtazamaji, hoja yetu ya leo kichwa kinasema uzao wa Ibrahimu. Tutachimba na kuchimbua hoja hii katika vitabu vyetu ambavyo huwa tunavitumia mara kwa mara, kitabu cha Biblia na pia vile vile kitabu cha Qur'an. Najua unaweza kuwa pengine umesahau ukasema mbona Qur'ani, mbona Biblia? Mwalimu wangu atatupatia aya kwa nini tuweze, mhubiri atatuambiaje katika ile sura ya 7:27.
Na saba.
Maana tuna mwongozo ndani ya maandiko, mbona tuweze kuangalia hili na tuangalie hili. Naam.
Kitabu cha Mhubiri
Naam.
Sura ya 7 aya 27.
sura ya 7. Naipata sasa hivi nisome, maana ni neno zuri, kwa sababu kulitanguliza litaleta umuhimu mkubwa.
Naam. Ndio.
Mhubiri 7,
27.
27.
andiko linasema tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Ehe. Ehe. Ndio maana katika ukumbi huu wa Chimba Chimbua tunaangalia hili na hili ili tupate jumla ya nini.
Tutafute jumla ya mambo yote.
Tutaangalia mafundisho ndani ya Qur'ani, tutaangalia mafundisho ndani ya Biblia, hata vitabu vya historia pia, mradi tupate jumla ya mambo kwa elimu inayotakiwa katika hoja kamili. Labda ndani ya Qur'ani pia kuna mwongozo na najua kuna mahali katika ile aya inawaambia kama uko na shaka katika haya, hebu waulize waliopewa kitabu.
Ya.
Ni sura ya ngapi walimu wangu ile?
Nadhani sura ya 16 aya yake 40 na kitu hapo, kwa naweza kaisoma tu kwa kichwa, maana
Ehe. Ni vizuri maana ndio kuchimba na kuchumbua huku. Mtazamaji asiwe na swali, mbona hawa wanasoma Biblia, wanasoma Qur'ani? Tunayo miongozo.
kuna kipengele cha mwisho katika hiyo sura katika Qur'ani inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ulizeni wenye kumbukumbu
Ehe. Ehe. Ehe.
Ya mambo.
ya mambo ya kale ikiwa nyinyi hamjui.
Naam. Ikiwa ninyi hamjui.
Naam, naam.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu katika Biblia ili upate jumla ya mambo lazima uangalie na kulinganisha hili na hili. Katika Biblia pia amini, katika nimesema nini? Katika Qur'ani ama katika Biblia?
Qur'ani pia, katika Qur'ani pia
Katika Qur'ani pia ni kwamba kama kuna mambo ambayo unashaka nayo basi waulizeni waliopewa kitabu kabla yenu.
kabla yenu ya.
Hii ndio sababu tunachimba na kuchimbua tukitumia vitabu viwili hivi, Qur'ani na Biblia. Sasa tuingie katika hoja yetu kamili.
Naam.
Mwalimu Ndundi, tunaangalia uzao wa Ibrahimu.
Naam. Aha.
Tunajua mtazamaji ambaye yuko pale akiwa upande wa Ukristo anajua uzao wa Ibrahimu ni Sara tu.
Ya. Ya,
Sara, unapitia kwa Sara tu
ndio Wakristo wengi wanavyoelewa.
wanavyoelewa.
Lakini sasa Leo tunataka kidogo tuangalie maandiko yatasemaje.
Naam. Na kama ni Muislamu yuko pale tusikize sasa, uzao wa Ibrahimu, basi mara moja hiyo ni Hajiri tu hapo, tunaenda kule Ismaili sasa.
Ni Hajiri hapo na Ismail. Ya.
Lakini tunataka tujaribu kuangalia kwa kina kabisa tujue uzao wa Ibrahimu kamili uko vipi. Hebu tuzungumzie tu kwa kuanzia kwa utangulizi hivi uzao wa Ibrahimu.
Naam. Aha. Naam, asante sana bwana mwenyekiti. Na nafikiri katika maandiko yako wazi, hususan katika maandiko ya kitabu cha Biblia.
Naam.
Uzao wa Ibrahimu upo na upo mwingi tu. Mwanzo kabisa kuna wakati Yesu Kristo kidogo alivutana vutana na Wayahudi kimaneno, mpaka wale Wayahudi wakajibu jambo ambalo ndio kidogo linathibitisha. Ningependa mwalimu wangu tuangalie ile kitabu cha Yohana sura ya 8 ile aya yake ya 53.
Okay.
Biblia nasema 8, nitasoma hapa kutumia mtambo huu tupate wepesi.
Ya.
8
8:53.
8:53. Okay, sawa sawa. Inasema 8:53 hapa mwalimu wangu. Inasema hivi. Biblia neno la Mungu. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu, Wayahudi hawa, ambaye amekufa.
Ni Wayahudi hao. Ndio.
Swali hilo, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani?
Sasa unaona hapo yalikuwa ni majibizano kidogo. Ukiangalia kwa mantiki ya aya hii, kulikuwa kuna majibizano huko nyuma mpaka Wayahudi wakafikia ile hali sasa wanataka kumuuliza Yesu, yani hivi wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahim. Kwa hivyo hao Wayahudi ni uzao wa Ibrahim.
Naam.
Na unajua kuna Wayahudi kabila na kuna Wayahudi dini. Sasa hebu tuangalie kile kitabu cha Wagalatia, mwalimu wangu, sura ya kwanza aya ya 13 inatuambia pia Wayahudi ni dini.
Naam. Ni dini.
Hebu tuisome.
Inasema Wagalatia 1:13. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani. Huyo ni Paulo, sio?
Ni Paulo.
Narudia. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Asante. Kwa hivyo kuna Uyahudi kabila na kuna Uyahudi dini. Sasa hawa wote Wayahudi kabila na Wayahudi dini wote ni uzao wa Ibrahim.
Wa Ibrahim. Okay.
Tukitoka kwa Wayahudi, bwana mwenyekiti, twende kwa Wakristo sasa.
Naam.
Tuangalie kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ile aya ya 29.
Wagalatia. Inasema Wagalatia 3:29. Maandiko mazuri tu. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na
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 ahadi.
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 Ushaona bwana mwenyekiti?
Naam.
Sasa hapa imetupatia mwongozo fulani ya kwamba hawa Wayahudi ambao ni kabila na Wayahudi ambao ni dini na Wakristo ambao ni dini, wote wanatokamana kwa Ibrahimu, wote ni uzao wa Ibrahimu.
Ni dini. Ndio.
Sasa hivi inaonyesha kwamba kuna udugu fulani, kuna uhusiano fulani baina ya Wayahudi na Wakristo.
Wote chimbuko lao linaenda kwa Ibrahimu.
Lote chimbuko lao linaenda kwa Ibrahim. Sasa basi tukimalizia, ndugu zetu pia Waislamu pia nao wacha tuangalie Quran sura ni ile 22 aya yake ni ile ya mwisho, aya ya 78.
Naam.
Mwenyekiti, sijui kama utaniruhusu nisome katika lugha ya Kiarabu maana sina ya Kiswahili hapa.
Kwanza mimi nitaisikia hiyo lafudhi yenyewe kwanza ndio inanivutia.
Utaniruhusu.
Weka fiti.
Maana ndugu zetu marafiki zetu wanatusikiza.
Watusikize.
Sasa nenda neno kwa neno, neno kwa neno, ili yule
Kwa neno kwa neno. Asante.
Taratibu.
mtazamaji pale aone, aelewe vizuri.
Asante sana.
Naam.
Inasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi. Inasema nafanyeni juhudi, lakini watafsiri wanasema ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kwa haki ya kuipigania.
Kuipigania.
Huwa jitabakum wama jaala alaikum fi dini min haraji, kwamba dini hii ya Kiislamu Mungu hakuiwekea uzito, yani haina uzito.
Haina uzito, ni nyepesi.
Wanaambiwa wapiganie dini, yani wafanye juhudi kwa dini hiyo, lakini dini hii haina nini.
Kwa dini hiyo. Haina uzito.
Haina uzito.
Lakini tunachotafuta, mwalimu wangu, nafikiri umenipa, unatafuta point hapa.
Natafuta point.
Inasema millata abikum Ibrahima, millata abikum Ibrahima.
Millata abikum Ibrahima. Yani hii dini ya Kiislamu ni
Mimi msiniambie nirudie hapo.
au sijali bwana mwenyekiti.
Naam.
Hii dini ya Kiislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Naam. Ibrahimu.
Sasa angalia topic yetu ya leo, bwana mwenyekiti, umeleta topic nzuri, uzao wa Ibrahim.
Uzao wa Ibrahimu.
Kumbe uzao wa Ibrahimu ni utatu. Utatu. Uzao wa kwanza Wayahudi, uzao wa pili Ukristo, uzao wa tatu Uislamu.
Ndio. Wakristo. Uislamu.
Utatu mzuri sasa umekamilika pale katika ile dini ya katika uzao wa Ibrahim.
Ndio. Minna, hebu rudia ile.
Milla
Bwana mwenyekiti, usijali.
Millata abikum.
Minna mila tabiku.
Millata
Millata abiku Ibrahima.
Ibrahim.
Mpendwa mtazamaji, si ni uhondo huno? Tutaka kuangalia kwa sababu unajua mara nyingi mpendwa mtazamaji, wewe ukiambiwa uzao wa Ibrahimu wafikiria tu ni Sara na Isaka. Lakini maandiko yanasema sasa, kulingana na mjibu wa hoja yenyewe jinsi inavyoendelea hapa, kwamba kuna kundi moja, Wayahudi uzao wa Ibrahimu, Wakristo uzao wa Ibrahimu na Waislamu uzao wa Ibrahimu.
Naam.
Tunachimba na kuchimbua.
Na kuchimbua.
Sasa labda niulize, kwa sababu unajua ndugu Mkristo pale anakaa anajiuliza, anasema hey, wacha nione kama Wakristo uzao wa Ibrahimu, Waislamu uzao wa Ibrahimu na Wayahudi uzao wa Ibrahimu, nani kapewa ahadi? Unaona sasa hapa kuna vitu vya ahadi hapo anaanza kuvisukumia kwamba huenda pengine vikamwendea Mkristo peke yake. Je, labda kuna, pengine kwa jumla tu kuna ahadi zozote ambazo zimetolewa katika hawa uzao, katika uzao huu wa Ibrahimu?
Naam, naam.
Na mwenyekiti, samahani kidogo, maana kama mwalimu wangu haja kwenda huku, mwenyekiti, chimba
Naam. Naam. Na kuchimbua.
Na kuchimbua.
chimbua, hapa mnapochimba pana uzito kwa sababu mmeingiza kuwa Ibrahimu pia ni kama atakuwa Muislamu, msiposahau hapo.
Pana uzito hapo.
Na hapa ndo mtizamaji najua yuwategea hapa.
Ehe. Ehe.
Tunachimba na kujimbua mtazamaji, usiwe na wasiwasi, tutazifikia hoja hizi nzito, na ndio maana tunakwambia usibanduke hapo ulipo. Sasa je, kunazo ahadi
Naam, naam.
Naam.
zozote? Na kama ahadi zimetolewa, zimetolewa katika kipengee cha kundi lipi, ama ni moja pekee kama ahadi zipo katika makundi haya?
Naam. Asante sana bwana mwenyekiti.
Naam.
Naam, sasa wajua hapa sasa huyu Myahudi ankwenda jificha kwa Ibrahim. Mkristo naye ankwenda kujificha kwa Ibrahim.
Naam.
Muislamu naye pia anjificha kwa Ibrahim. Sasa ili tukate mzizi wa fitna, tumtafute mzee Ibrahim mwenyewe.
Na mwenyewe.
Tumuulize Ibrahimu, vipi, mbona hawa jamaa watatu kila mtu wanakulilia wewe?
Wanakulilia wewe.
Ndio sasa ndio tutakuja kugundua kumbe chanzo na asilia ya uzao wa Ibrahimu ni nini.
Ni hivyo.
Bwana mwenyekiti, tunaanza na kile kitabu cha Mwanzo, wale katika lugha ya Kimayai kinaitwa Genesis.
Genesis.
Chapter 12, yani sura ya 12
Sura ya 12.
Naam.
aya ya kwanza mpaka ya 4.
Twende hapo.
Sura ya pili,
Sura ya 12
sura ya 12, samahani sana, ndio
aya ya kwanza mpaka aya ya 4.
nimekipata vizuri sana.
Ehe.
Tazamaji, nasoma Biblia, neno la Mungu aliye hai.
Naam.
Bwana akamwambia Abrahamu, hapa alikuwa anaitwa Abrahamu,
Hapa alikuwa inaitwa Abraham, bado hajaitwa Ibrahim.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ya pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Endelea mpaka aya ya 4. Sasa unaona sasa ahadi sasa ya kuwa Ibrahimu kuwa na uzao ndio sasa yuwaambiwa hapo. Hayaendelea.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ndio. Ndio. Katika wewe Ibrahimu. Ehe. Unaona maneno hayo?
Aya 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa ni mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Unaona bwana mwenyekiti, hapa sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anamtokezea Ibrahimu.
Naam.
Hapa Ibrahimu yuko Uru wa Wakaldayo, ambapo kwa sasa hivi Uru wa Wakaldayo tukitafuta kwa mapu sasa hivi ni Iraq.
Oh, ni Iraq.
Okay.
Ni Iraq.
Hii ya inaishi Waarabu Waarabu.
Hii Iraq ya ile ambayo inaishi Waarabu Waarabu pale na nini na nini alikokuwa.
Ndio alikokuwa huko.
Zamani kulikuwa bwana mmoja aitwa Saddam Hussein.
Oho.
Wamkumbuka?
So enzi hizo yuko katika maeneo hayo ambayo kwa sasa inaitwa Iraq.
Enzi hizo ambao kwa sasa hivi inaitwa Iraq, Uru wa Kaldayo.
Naam, Uru wa Kaldayo.
Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe na familia yako, nitakupeleka mahali mimi Ibrahimu, Na nikishakupeleka mahali pale, lengo na azma yangu mimi ni kwamba nikufanye uwe taifa kubwa.
Ndio.
Tena basi andiko linasema Mungu atambariki yule anayembariki Ibrahim, na yule atakayemlani Ibrahim Mungu atamlani. Sasa hapa mimi nataka tupaangalie vizuri bwana mwenyekiti.
Naam.
Mungu ashasema yule atakayembariki Ibrahim atabarikiwa, na yule atakayemlani Ibrahim atalaniwa.
Atabarikiwa, Atalani.
Na kuuliza swali bwana mwenyekiti, hivi mtu aje akwambie wewe umezini na mwanamke fulani ndio kapata mtoto fulani, huyu amekubariki ama amekulani?
Mwenyekiti hapo mimi sisemi.
Hilo neno la uzinifu lenyewe halina baraka kusema ule kweli.
Halina baraka.
Ankutakia moto.
Hapo hakutaka maana lina hilo la kwenda kiama hili.
Akutakia moto.
Katika siku ya kiama la kwenda akhera hii.
Sasa bwana mwenyekiti, nataka tuweke wazi wenye kauli hii ya kusema Ibrahimu kazini na akapata mtoto mwana haramu ambaye yule mtoto alikuwa hafai Ibrahimu apate,
Jehanamu. Naam.
Ambaye hatujamtaja hapo.
ambaye hatujamtaja. Wenye kauli hiyo kati ya Wakristo na Waislamu ni kina nani?
Nadhani Wakristo ndio wanasukumia.
Mwenyekiti samahani, mimi ni Mkristo sisemi. Sema baadhi bwana. Sema baadhi.
Hauko ndani yao. Okay, ni kweli baadhi ya
Baadhi ya
Mwenyekiti.
Wakristo wanasema ya kwamba alipitia njia sio kwa njia, ndio maana akapata mtoto.
Wakristo alipitia ndo akapata mtoto. Lakini sasa ndugu zetu Waislamu, kuna ile hali wanaposwali, kuna ile hali inaitwa atahiyatu, kuna dua wanaisoma pale.
Na tahiyatu ile. Anasema Allahumma salli. Nitaisoma kipengele kidogo, amenipa ruhusa mwenyekiti?
Naam, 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 naam.
Naam, naam, naam.
Maana ndio chimba
Chimbua.
Chimbua.
chimbua. Na linganisha.
Naam.
Waislamu ibada yao haiwezi kukamilika bila dua hii.
Mpaka hii dua hii.
Nitanukuu kipengele. Allahumma salli ala Muhammad. E Mwenyezi Mungu, mswalie Muhammad, manake mswalie manake mteremshe rehema.
Rehma.
Sawa?
Naam.
Kama sallaita, natafuta kipengele unachotaka. Kama sallaita ala Ibrahim wabarik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim.
Ala Ibrahima kama barakta ala Ibrahima,
Manake mbariki Muhammadi kama ulivyombariki Ibrahim.
bariki Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid.
Manake wanamtakia nini? Innaka Hamidum Majid. Wanambariki Ibrahim na kizazi chake.
Wanambariki Ibrahim. Sasa tuje hapa.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya tatu, hebu isome tena.
Hii ya tatu. Nisome tena. Inasema Mwanzo 12 aya 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani.
Sasa hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu amempa Ibrahim, watakaobarikiwa, watakaokubarikiwa Ibrahim, mimi nitawabariki, atakaye kulani wewe.
Mwalimu wangu, acha nisinyamaze sana maana umegusa ndipo hapo, naona umeshika mshipa pale. Sasa kumaanisha ndugu Waislamu wanapomtakia baraka Mtume Muhammadi na Nabii
Ibrahim. Naam.
Ibrahim.
Ibrahim, kumaanisha hii aya ndani ya Biblia inakamilika kwa mujibu ule,
Ndivyo hivyo, kwa sababu ishakamilika sasa. Lazima
wanaokubariki wewe watabarikiwa.
nitawabariki na wanaokulaani wewe nitawalani.
Kwa hivyo
Sasa baadhi ya Wakristo wanaposema ya kwamba Ibrahim kazini na mama fulani akampata mtoto fulani ambaye mtoto ule mpaka leo hao Wakristo, baadhi ya Wakristo hawampendi yule mtoto, hata hawamtaji yule mtoto. Sasa jamani, baraka ziko wapi na laana ziko wapi?
Sasa ndugu Muislamu anapata kubarikiwa
Kwa ile dua tu, wabarik ala Muhammad
kwa ile dua,
Kama barakta ala Ibrahim.
kama barakta ala Ibrahima.
na yule ambaye anazungumza kinyume sasa inakuwa ni tofauti ya hayo.
Sasa itakuwa ni tofauti.
Nafikiri nimepata point unapozungumza mwalimu, ya kwamba hapa moja kwa moja hino aya inatimizwa na huyu ndugu Muislamu ambaye katika dua yake anamtakia baraka.
Ya, namtakia baraka. Sasa
Of course tunasema si Wakristo wote wanaozungumza kinyume cha haya, lakini inatokezea moja kwa moja ndani ya Qur'ani kwamba Muislamu anamtakia baraka Ibrahima.
ya si Wakristo wako Wakristo moja kwa moja na Waislamu madhehebu yote, hii dua lazima waisome.
Samahani mwenyekiti, ina maana kwamba lengo la chimbua Chimba Chimbua katika topiki hii kama anavyoelezea mwalimu na vile unavyoleta maswali mazuri, mwataka kuweka kutufundisha sisi Wakristo kwamba turudi ndani ya Biblia.
Naam. Naam.
Na Hili ndilo lengo.
Nafikiri Hili ndilo lengo.
Ina maana kuna mahala tunasoma Biblia haraka.
Ni kwamba tunaweza kuwa tunasoma tukidhani tumepaelewa, lakini tukapapita bila kuelewa mantiki yake ilikuwa
Tumepapita juu kwa juu.
Kwa hivyo nyinyi mlipochimba kwa kuongozwa na Roho wa Mungu aliye hai, mkaona kuna hii aya ambayo mtatoa aya nyinyi najua, mkaona kuna umuhimu kurudi katika hii baraka hii ya Ibrahim,
nini. Naam. Ehe.
Hii baraka katika
Katika uzao wa Ibrahimu
uzao.
uzao
kuna ahadi zimetolewa, hazijatolewa katika kipengee cha kundi fulani peke yake.
cha kundi fulani peke yake.
Mtu akaona kwamba labda mimi kwa maana ni Mkristo mimi ndio ninabarikiwa, lakini kumbe ndugu zetu Waislamu kwa mujibu wa Chimba Chimbua hii imetupeleka kuona kwamba wanambariki Ibrahimu, na neno linasema watakaokubariki
Basi mimi ndo nabarikiwa.
Nitawabariki.
watabarikiwa. Sasa watalaaniwa wanapobarikiwa, wanapobariki Ibrahimu?
Watabarikiwa.
La hasha.
Sasa bwana mwenyekiti, niko najaribu kujibu lile swali lako kama kuna ahadi zozote ambazo Ibrahim kapewa.
Naam, ndio.
Sasa tukiachana na hino Mwanzo sura ya 12, sasa hapa Ibrahimu si ashaambiwa atoke.
Yeah.
Basi kule alikokwenda alidhani akishafika tu atapata mtoto, lakini kidogo ilichukua muda kidogo.
Ndio.
Na wale wasomi wa Biblia wanasema kutoka ile Mwanzo 12 mpaka Mwanzo 15 kuna muda mrefu hapo katikati Ibrahimu hakupata mtoto.
Ndio.
Sasa swali Ibrahimu akamuuliza tena Mwenyezi Mungu, ni vipi ile ahadi yako mbona yachelewa?
Ibrahim
Tusome Mwanzo nazeeka mimi, nani atachukua urithi wangu?
Nazeeka, nani atachukua urithi wangu?
Na wewe uliniahidi utanipa.
Naam. Ehe.
Sasa hizi ni ahadi ambazo Ibrahimu alipewa katika Mwanzo 15, mwalimu wangu, aya ya kwanza mpaka ya 5.
nipasome. Panasema baada ya mambo hayo neno la Bwana, yani baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliazari Mdameski. Ni swali, Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo ndio ukweli huo.
Nasikia maneno hayo?
Nalo neno la Bwana likamujia likinena, huyo hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Ndio.
Yaani mtoto wako mwenyewe kibiolojia.
Yaani mtoto wako mwenyewe.
Ya tano anasema akamleta nje Mungu akasema, yani tazama sasa mbinguni kazihesabu nini?
Nyota.
Nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Naam.
Sasa bwana mwenyekiti, ahadi ya ngapi ino?
Ya pili,
Hii ni ya pili.
Hii ni ya pili. Maana ile ya kwanza Mungu alimwambia wewe ukishafika kule Kanani basi mimi nitakubariki na nitakufanyia kuwa uzao.
Naam.
Sasa Ibrahimu akacheki akaona, vipi huyu Mungu ansahau?
samahani, kula alimwambia kwanza taifa, sio analisubiri taifa, hamna.
Kule alimwambia taifa, analisubiri taifa. Hamna.
Lakini muda ndo huo, uzee unaenda uki
Ndio muda nao sasa uenda. Ndio sasa amwambia labda pengine Mungu pengine usahau nini?
Ndio.
Mungu amwambia
Subiri kidogo, ungekuwa ungefanyaje? Haungemuuliza Mungu?
Hata kama mimi ningemuuliza, maanake sasa ubinadamu
Mwenyekiti wewe.
Miaka yaenda na
nao ubinadamu nao na miaka yenda, lakini akaambiwa toka nje kahesabu nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
ndio.
Na kweli katika wale wazao watatu wa Ibrahim tuliona, Wayahudi, Wakristo na Waislamu, hivi dakika hii tunajua, dakika hii tunavyosema, Wakristo ni 2 point karibu 2 billion.
Yeah.
Waislamu labda ni 1 point karibu 9 billion. Yani nimechukulia ile rafu rafu tu. Sasa hao na Wayahudi pia wapo. Sasa wewe hao si kama nyota tu.
Na kabisa.
Sasa ile ahadi ya Mwenyezi Mungu imetimia. Sijui kama mwalimu una la kuongeza.
Mimi nashukuru mwenyekiti kwamba hakika fundisho zuri, fundisho hili hakika ni chimba
Naam. Chimbua.
Chimbua.
kwa mwenye kutaka ukweli, maana ukweli unaweka huru. Je, mmesema lazima tulinganishe ndani ya Qur'an na Biblia? Pale pana ahadi pale ndani ya Biblia.
Naam, hapo ndio ilikuwa nakuja.
Naona ndani ya Qur'an pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama anatoa ahadi.
Azza.
Anasema kwa Kiarabu sura ya pili aya 124. Kwa Kiarabu anasema Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Kumbukeni hapa Muhammad afishakuja. Sasa anawaambia wakumbushe Waislamu na wengine.
Naam.
Kumbukeni Mola wake, yani Mola wa Ibrahimu, alipomfanyia mtihani kwa amri nyingi sana. Yani Mungu alimjaribu. Na hata Biblia inakubali, sio?
Naam. Naam.
Anasema sasa Ibrahimu alijaribiwa akatimiza. Ibrahimu alikuwa mzuri. Qala inni ja'iluka linnasa imama. Alipotimiza, Mungu anamwambia mimi nitakufanya wewe kiongozi wa watu. Maanake wewe utakuwa boss wa mataifa. Ndio tafsiri nzuri. Qala Ibrahim anasema wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu. Wewe unajiombea peke yako? Hakuna.
Hauwezi kujiombea peke yako.
Qala,
Ibrahim alikuwa akimuuliza maswali Mungu.
na ni vizuri. Sasa Mungu akamwambia, ndio ameuliza, la yanalu ahadi dhalimina, ahadi yangu haiwezi kuwafikia watu madhalimu. Awe mtoto wako hafata sheria yangu, hakuna ahadi yangu hapo. Sasa hivyo nafikiri vile inalingana
Ahadi inalingana.
Nafikiri kwa hivyo mwenyekiti, ile swali umuuliza, je, kulikuwa na ahadi?
kule
Basi Mungu alimpatia Ibrahim ahadi ya kwamba atampatia, atamfanya taifa kubwa na atakuwa na uzao.
Sasa mimi kuna kitu ambacho najua mpendwa mtazamaji, hata wewe umekipata kufikia sasa, kwa sababu unapoangalia muda wetu jinsi ambavyo umeenda ni kama tuko na dakika 5 tu, lakini umepata nini wewe mpendwa mtazamaji kufikia sasa katika hoja hii ya uzao wa Ibrahimu? Umepata kitu gani? Umepata ya kwamba huenda pengine saa nyingine umekuwa ukiangalia mambo haya ya uzao wa Ibrahimu ukaona unauegemeza upande mmoja wa Ukristo tu, kama wewe ni Mkristo.
Yeah.
Na kama ulikuwa wewe ni Muislamu ukadhani kabisa ya kwamba ule uhalisi wa uzao wa Ibrahimu unaegemea upande tu wa Ismaili, wa Ismaili peke yake.
Wa Uislamu.
Ismail
Mkristo akaangalia sema uzao wa Ibrahimu upande wa Isaka peke yake. Muislamu akaangalia uzao wa Ibrahimu upande wa Ismaili peke yake.
Upande wa Ismaili.
Lakini kumbuka kuna Myahudi pia pale tumeambiwa pia ni uzao wa Ibrahimu. Uzao wa Ibrahimu uko katika sehemu tatu kama tulivyojifunza kufikia sasa. Uzao una kipengee cha kwanza Uyahudi,
Wayahudi, cha pili Ukristo,
Ukristo na
Kristo
cha tatu Uislamu.
Uislamu. Mradi hawa wote wana imani ya Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, basi wananasibishwa au wanapelekwa kwamba chimbuko lao kwa wa imani kabisa aliyo kwanza mkubwa ni Ibrahimu. Kwa hivyo wanasemekana au wanahesabika kwamba ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo wewe ndugu Mkristo usimtupe Muislamu ukadhani kana kwamba hahusiki na uzao wa Ibrahimu, wafanya makosa. Na ukamwangalia Yahudi unasema Yahudi hawa ndio watu walisio wafanya nini Yesu akafanya nini, pia uzao wa Ibrahimu wale. Na wewe Muislamu pia usiangalie Mkristo ukasema kitu gani hawa bwana si Waislamu, hawa si chochote. Wasemekana pia hawa hawa Wakristo hawa. Manake katika Qur'ani ipo aya inasema si wote wale waliopewa kitabu, kuna wengine ambao utakuja kuzisoma hizi aya,
wametengenewa wazuri,
Nitakuja zisoma.
utakuja kuzisoma hizi aya. Kwa hivyo si wote na katika makundi yote haya matatu si wote wabaya na si wote wazuri. Kwa hivyo wako ambao hususan wananasibishwa au wanaangaliwa chimbuko lao liko kwa Ibrahimu. Kwa hivyo tusije tukabaguana katika haya. Waona mpendwa mtazamaji, na tutakuja kuangazia, maanake kuna maswali chungu nzima tuko hao katika Chimba Chimbua. Hiki ni kipindi cha kufungua wewe macho ukaona kitu ambacho labda pengine ulikuwa hujakiona. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tumekuja kuona pale ya kwamba usidhani ya kwamba watu fulani ndio walibarikiwa, wengine wakakosa kubarikiwa, mpendwa mtazamaji. Inasema ile aya, watakaokubariki nami nitafanya nini?
Nitawabariki
nitawabariki.
Na kuna aya ambayo ndani ya Qur'ani ndugu zetu Waislamu wanambariki Nabii Ibrahim, kumaanisha ile aya ya kusema kwamba hawa ukiwabariki watakaokubariki watabarikiwa, hata wao pia wanabarikiwa.
Ibrahim.
Ndio maana unakuta ya kwamba wako na mali chungu nzima. Wewe angalia mali za mafuta ziko wapi, kwa kina nani?
Angalia bwana mwenyekiti, dakika hii magari hayangurumi mpaka yawekwe mafuta.
Mpaka mafuta. Nani ukabarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na mafuta mengi kuliko wengine?
Kuna nyumba mtu hawezi kupika mpaka awe na gasi.
Au unaona sasa?
Sasa unaona mambo kama hayo.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, neno la Mwenyezi Mungu linatupatia ufunguzi mwingine katika Chimba Chimbua, kuona ya kwamba kumbe Mwenyezi Mungu hakuweza kuwatenga watu fulani kawafanya kana kwamba ni wadhalilifu, wengine akawainua kuliko wengine. Mwenyezi Mungu wanadamu wote anawapatia nafasi moja, bora tu wapate kujua njia ya Mwenyezi Mungu waifuate, atakayeiacha hiyo basi ndio hivyo. Nataka tuweze kufunga kufikia hapa. Hii imekuwa ni Chimba Chimbua. Kipindi chetu hiki kinakujia kila wiki wakati na siku kama ya leo, Leo kama nilivyosema, nimekuwa na wageni wangu, nadhani wageni wangu mtakubali mje wiki ijayo. Maanake nadhani
Tutakuja.
Tukijaliwa
hata mpendwa mtazamaji pale amefurahia kwa jinsi ambavyo mmekipeleka kipindi hiki.
Amefurahia.
inshallah.
Basi mpendwa mtazamaji, hadi wiki ijayo. Kabla hatujafunga kwa ombi, hiki kipindi kinakukaribisha wiki ijayo, usiende mbali. Ni Chimba Chimbua katika runinga yako unayopenda Hope Channel Kenya. Nadhani kufikia sasa itabidi tufunge kwa ombi. Mwenyezi Mungu akubariki. Nitauliza mwalimu wangu mmoja hapo tufungie kwa ombi.
Mwalimu.
Wacha tufunge kwa ombi.
Naam.
Mfalme wa ajabu, Mungu wetu na muumba wetu, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu umetupatia hekima na maarifa ambao umewanyima wengi, lakini ukatufunulia sisi na wale mtazamaji ambaye anatutazama. Baba, tuongoze na muongoze mtazamaji hadi wiki ijayo. Katika jina lako tukufu tumeomba na kuamini.
Amen.
Mungu akubariki.